Kwa majina naitwa Mtunguja Hemedi. Hii ni tournament ya pili tunashiriki in a span of a year. Naipenda Katoto kwa sababu kuna competent coach, ni coach ambaye anaonyesha mapenzi na watoto na kuna growth. Nimekutana na watoto wa Tumaini Foundation hapa ambao ni watoto wenye uhitaji, tumewa involve na sasa hivi unaona wengi wao wamechukua medali wakionyesha ni improvement na growth inayopatikana. Tunapenda tournament kama hizi ziwe mara kwa mara kwa mikoa mbalimbali, hususan mimi natoka Dar es Salaam. We don't see much of it, lakini ni vitu ambavyo tungeweza kuwa engage watoto wakaparticipate, kuondoa ile tunaita TV time. Watoto wasikae sana kwenye ma YouTube, waweze kuparticipate kwenye michezo, na serikali kwa ujumla iweze kuinvest kwenye michezo kwa sababu ni ajira, na so far imeonyesha potential ya kuajiri watu wengi mapema. Na inaondolea, inawapa watoto mental fitness, inawapa physical fitness na inafanya wao engage na competitive, ambacho ndio kinachohitajika. So tunaomba na bodi pia ya tennis iweze kufacilitate ma referees, tuwe na more referees, kuwe na transparency kwenye tournament, ina motivate watoto ambao tayari wapo engage kuengage more, ina motivate wazazi ambao wameshaanza kuengage kwa attract na wazazi wengine kuweza kuja. Kwa hiyo nawashauri wazazi wa involve watoto kwenye sports ambazo zipo, ambazo wameonyesha watoto wana upendo nazo, kama ni be it football, kama ni tennis, ni kuna tija kubwa na kuna potential kubwa ambayo tunaweza kugain out of it.
Anaitwa Mike Mdee, natokea Arusha, mimi ni kocha wa tennis. Niko Dodoma. Tumekuja na vijana kuja kushiriki mashindano ya Katoto Tennis. Kwa hiyo tumekuja na idadi ya watoto 10 na tukafanikiwa kuchukua vikombe vitatu na medali 5. Hivyo lengo letu kubwa la kuja huku ni kuonyesha kwamba Arusha tennis tunaiweza na ni klabu ambayo inafahamika, lakini kwa Arusha tuna changamoto. Changamoto ya Arusha tulioko nayo kwa sehemu ambayo tunapocheza tennis panaita ICC Club. Sasa lile eneo sasa hivi linakuwa ni sio eneo ambao ni salama tena kama zamani, kwa sababu nadhani serikali wana project wanajenga pale. Kwa hiyo tunaporudi Arusha tunakuwa yani tuko hatiani, hatuna sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie jinsi ya kututafutia viwanja aidha sehemu nyingine na kutuweza kutukarabatia.
Sasa mimi naomba niwashukuru na niwakaribishe tena. Asanteni, mmetupa joto, tunafurahi. Watoto wote tunawashukuru, mkaribie tena, na tunategemea kuja kwenye mashindano mengine kama Arusha, Dar es Salaam. Tuko tayari, wazazi wa Dodoma na wote. Asante pia coach kwa kufundisha watoto wetu, tunashukuru sana, na makochi wote mliokuja tunawashukuru sana kwa kujitoa na kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana.